Ni operesheni ya polisi katika mtaa wa South C jijini Nairobi, operesheni ambayo imeendelea mchana kutwa kuwasaka raia wa kigeni walioko nchini kinyume cha sheria. Raia hawa wa Kichina wakijipata katika patashika hizi. Maafisa wa polisi walifanya msako wa nyumba kwa nyumba, vizuizi vya barabarani vikiwekwa katika maeneo kadhaa ya mtaa huu, wenye magari wakitakiwa kuthibitisha uraia wao kabla ya kuachiliwa kuendelea na shughuli zao. Huu ni msako unaoendelea kuanzia jana usiku ambapo mamia ya watu kutoka mtaa huu walinaswa, huku baadhi ya watu wakiteta kuwa msako huu unawalenga watu wa asili fulani. Baadhi ya waliokamatwa walitoka mataifa ya India, Pakistan, Uchina na Somalia. Jamaa huyu wa asili ya Kihindi akibahatika baada ya kuonyesha stakabadhi zilizohitajika.
Haya, mwende nyumbani vizuri.
Msako huu ambao sasa umeenezwa katika maeneo mengine nchini umewafanya baadhi ya watu kutoroka Nairobi.
We will continue with this exercise for as long as it takes to make this part of Kenya secure.
Swala hili limeifanya tume ya kushughulikia wakimbizi nchini kujitokeza na kuwashauri wakimbizi wote, Kenya ikiwa na wakimbizi 600,000 kutoka mataifa 11, warejee katika kambi za Daadab na Kakuma.
Wahusika wanafanya vitendo vyao wanajificha ndani humo kwenye wakimbizi wanapoishi. So tunaona ile ni vyema wakimbizi waende ndio wasusiwe tukiwaona kama wanahusika katika usalama, ndio tuweze kupatia nafasi polisi waweze kufanya kazi yao vyema.
In and without.
Katika kongamano la wachunguzi wanaofanya kazi katika afisi ya mkurugenzi wa mashtaka, swala la tisho la ugaidi na msako unaoendelea lilipata nafasi, mawakili wakisema kuwa japo ni vema kufanya msako, haufai kulenga watu fulani au kukiuka sheria.
Crime cannot be fought outside the framework of the law. The Constitution must be respected. The laws of this country must be respected.
The only thing which we should urge the law enforcement officers is to undertake this exercise by openly disclosing to the public what are the procedures which are being used, what are the issues which are being looked into.
Operesheni ya kiusalama inajiri wakati ambapo idara ya polisi inang'ang'ana kuongeza maafisa wa usalama ili kupambana na changamoto za uhalifu. Maafisa 2,000 wa utawala wakitarajiwa kufuzu Alhamisi na 1,000 wa GSU wiki ijayo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.